Oi, karibu katika huu mzigo hapa unaomhusu mwamba wa kuitwa Oswald. Mwamba anapitia visanga vizito sana mara baada ya video za utupu za mke wake kuweza kuvuja, hasa katika kipindi ambacho mwamba alipanga kusherehekea miezi mitatu ya ndoa yao. Hichi kitu kinatia sana dosari katika ndoa yao, na ule uchungu wa ndoa mwamba anauona, lakini pia hata mkewe pia anauona. Sasa mwamba kupitia hichi kisanga anaamua kuamua maamuzi mazito sana. So ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa huu mzigo hapa. Mimi naitwa Kipaso JR. Movie inaanza kwa kumuonyesha mwamba anaitwa Oswald akiwa anatoka na kwenda zake kazini. Wakati anatoka, mke wake wa kuita Doreen anakuja na kuanza kumuuliza kwa nini anaondoka bila kuaga. Lakini mwamba yeye anamwambia kwamba alikuwa anahofia kumsumbua kwa sababu wakati anatoka yeye alikuwa amelala. Hivyo basi mke wake anaonyesha hali fulani vya kukasirika na mideko, lakini mwamba anaamua kumbembeleza mpaka mke wake anakaa sawa. Okay, upande huu hapa Oswald akiwa kazini na hapa anaonekana akiwa anaendelea na shughuli zake za hapa na pale. Sasa kuna mwamba mmoja ambaye anafanya naye kazi anaingia hapa na anaanza kumtania na kwamba na yeye anahitaji kuiga mtindo wa maisha wa ndoa kama aliokuwa nao Oswald. Oswald anaishia kumwambia kwamba ndoa inahitaji uvumilivu, na jamaa anasema kwamba anaogopa sana kuingia kwenye mahusiano huku akihofia sana swala zima la usaliti linaweza likampelekea kuamua maamuzi mabaya. Upande wa pili, Doreen pamoja na rafiki yake wa kuitwa Suzy, na hapa rafiki yake wa kuitwa Suzy amekuja hapa kwa ajili ya kumpa mwaliko wa kwenda kwenye birthday. Sasa Suzy anasema kwamba yeye hana pesa, hivyo ameamua kuandaa tafrija kidogo na kuwachukua marafiki zake wa karibu ili kuweza kusherehekea nao kwa pamoja. Hivyo basi anamuomba Doreen aweze kufika sana kwenye hiyo party, lakini Doreen anamwambia kwamba yeye kwake itakuwa ngumu kidogo kwa kuwa sasa hivi ameolewa, lakini Suzy anamlazimisha sana na kuanza kukasirika, lakini Doreen anamwambia kwamba asitie shaka juu ya hilo, kwani mume wake anaweza akamruhusu baada ya kumwomba ruhusa. Jioni inaingia, Oswald kama kawaida anarudi zake nyumbani akitokea kazini, na hapa siku hii mwamba alikuwa amekuja na zawadi fulani hivi kamshangi, na hapa anamwambia mke wake kwamba funga macho. Mke wake anafumba macho na mwamba anamvesha cheni, lakini mke wake baada ya kufumbua anakutana na cheni nzuri ambayo imekaa vizuri kweli kweli kwenye shingo yake. Sasa Doreen anaonekana akiwa na furaha sana, ana furaha na kupatiana, mwisho wa siku wanalala kwa pamoja. Asubuhi na mapema Oswald anajiandaa kwenda zake kazini hapa na anaandaliwa na Doreen. Doreen anaanza kumperemba peremba sana bwana Oswald kwa maneno matamu. Mwamba anashtuka, kwa nini leo hii unaniperemba sana ndugu yangu? Doreen anaamua kumuomba mwamba ruhusa kwenda zake kwenye party, lakini mwamba anaonekana kukaza, lakini mwisho wa siku anaamua tu amblesi ruhusa mke wake wa kuitwa Doreen. Sasa siku ya party, upande huu hapa kwa Suzy na binamu yake wa kuitwa Tony. Kama ilivyokuwa ni pati fulani hivi kidogo, ambapo pati ilikuwa kwa ajili ya marafiki tu wachache. Na hapa tunamuona Tony pamoja na Suzy ambaye ni binamu yake. Ghafla Doreen huyo hapa anaingia hapa. Suzy anamfuata na kumkumbatia, kisha anamtambulisha kwa Tony na kumwambia kwamba huyu ni binamu yangu. Tony naye anatambulishwa Doreen kama ni rafiki wa Suzy. Kisha cheers za hapa na pale zinaendelea. Upande wa huku kazini, Oswald anamkuta Mwamba na kumwambia kwamba kwa nini amekuwa na akiwaza sana kuhusu mapenzi, lakini Mwamba anamwambia amwache kidogo kwani hayupo sawa kwa muda huo. Sini na Hama, Doreen na Tony wako hapa. Tony anaanza kumuuliza kwamba unaishi na nani? Doreen anaamua kumfungukia na kumwambia kwamba mimi kwa sasa yeye anaishi na mume wake na ameolewa. Tony anaamua kumwambia Doreen kwamba ana bahati na yeye anatamani kuna siku aweze kuwa kama yeye. Doreen anamwambia sawa, atampata tu siku moja wa kuendana naye na ataoa. Wakati wanapiga stori za hapa na pale, Suzana anakuja na mtungi mwingine. Bwana Doreen anashangaa na kumwambia huwa hujaisha umeongeza mwingine, lakini Suzy anamwambia we chill, na wanaendelea kupati. Sini na Hama, Oswald anaingia usiku humu nyumbani, anakuta nyumba haina mtu, anaita Doreen, Doreen bila mafanikio, na hii inaashiria kwamba bado Doreen hajarudi. Upande wa huku Doreen na Suzy chakari na pombe. Doreen anamwambia Tony amrudishe home kwa kuwa Suzy alikuwa amelala chakari akiwa amelewa hajielewi maeneo hayo ya sebleni. Tony anamwambia kwamba anaomba mara moja aweze kumpeleka binamu yake akamlaze mahali pazuri, kisha atarudi na kumpeleka Doreen. Basi Tony akafanya hivyo na kisha akamrejea Doreen na kumwamsha na kumwambia kwamba waondoke. Sasa wakati anaondoka, ghafla Doreen anamwangukia kifuani Tony, na hapa kwa mahaba anaanza kumuita mume wangu, mume wangu na kumpapasa papasa pombe bwana. Lakini mwamba yeye anaona kama ni zali la mentali hivi, akaona kwa nini aache, we, akamgusa vizuri kweli kweli na show ikapigwa. Upande huu hapa mbili haikai, tatu haikai. Oswald anawaza, piga simu, wasiwasi wa kutosha, lakini bado hajapata mafanikio yote ya kuweza kumpata mke wake. Upande wa huku kwenye party, Doreen tayari akili imerudi na hapa anajikuta tayari ameshafanya kila kitu na Tony, na hapa anaanza kujuta na kumuuliza Tony kwa nini ameamua kufanya hivi. Lakini katika hili Tony anaonekana kwamba sio mtu wa kujuta na anafurahi sana kwa kitu ambacho kimetokea hapa. Doreen anamwambia kwamba haya yaishie hapa na kuamua kuondoka zake kwa hasira nyumbani usiku huo.
Sasa Doreen anarudi zake nyumbani usiku na Mwamba yupo zake sebleni, anastuka na kumuuliza, "Why umerudi kwa kuchelewa hivi Doreen?" Doreen anamjibu kwamba Suzy ndo alimfanya achelewe, lakini Oswald alikuwa na wasiwasi sana, na kutokana na majibu ambayo Doreen alikuwa akimjibu huku akiwa na wasiwasi, ilibidi Oswald amuulize kwamba upo sawa? Doreen anasema kwamba yupo sawa, na Mwamba anaamua kumchapa kisi na kwenda zake ndani. Usiku umeingia, Doreen ana mawazo sana kitandani na anaonyesha majuto juu ya kile ambacho amekifanya kwa mumewe, ingali bado anampenda. Wakati wote mumewe akiwa amelala, yeye bado akiwa anawaza. Asubuhi pamekucha, Doreen ameamka na kuwa zake sebleni. Oswald anaamua kumwaga ili kwenda zake kazini. Wakati anatoka, Doreen anamuita na kumwambia kwamba kuna kitu anatamani kumwambia, lakini anasita na kumwambia basi Mwamba anaondoka. Baadaye kidogo Doreen anaenda zake kwa Suzana, na huku Suzy anamuuliza kwani ilikuwaje hapo jana mpaka kuweza kufanya kitendo kama hicho, lakini Doreen anadai kwamba ilikuwa ni pombe na ni bahati mbaya tu. So Doreen anamwambia Suzy juu ya maamuzi ambayo kichwani mwake ameyafikia ya kutaka kumwambia mumewe, na hapa Suzana anamwambia asimwambie kwa kuwa ilikuwa ni bahati mbaya na hakuna chochote ambacho kitajulikana endapo ataficha hiyo siri. Usiku hapa Oswald akiwa amelala, Doreen hana raha kabisa, muda wote akiwa anawaza. Oswald anastuka baada ya kusikia Doreen akiwa analia, anamuuliza kuna nini mke wangu, lakini Doreen anamwambia tu yuko sawa, basi tu kuna mambo yanamsumbua. Hivyo basi Oswald anaamua kumbembeleza Doreen na bila kujua chochote ambacho kimetokea, na kisha wanalala. Siku nyingine tena kuna mtu anagonga hapa. Doreen anaenda kufungua na anamkuta ni Tony. Anataka kumzuia lakini Tony anaingia. Doreen anamwambia kwamba umefuata nini hapa? Tony anasema kwamba niko hapa kwa sababu yako Doreen, lakini Doreen anamwambia tu kabisa aache, kwani kilichotokea hapo jana ni bahati mbaya tu. Tony anadai kwamba anampenda sana licha ya yale ambayo yametokea hapo jana, lakini bado anaendelea kumpenda Doreen. Doreen anamwambia kwamba Tony, kilichotokea jana ni bahati mbaya, mimi ni mke wa mtu, hivyo basi hayupo tayari kuweza kufanya hicho. Na hapa anaamua kumfukuza nyumbani kwake, lakini kabla ya Tony kuondoka anamsisitiza Doreen kwamba anampenda sana na anamuonyesha video chafu aliyorekodi akiwa naye. Wakati Doreen anataka kuichukua ile simu ya Mwamba, Mwamba anaificha na anampa muda kadhaa kufanya maamuzi, vinginevyo ataiachia hiyo video viral. Upande huu Suzy na Doreen anamweleza kila kitu kilichotokea mara baada ya Tony kuweza kumfuata nyumbani. Na hapa anamuomba sana Suzy ambaye ni binamu yake aongee naye, kwani bado anampenda sana mumewe na hayupo tayari kuona mapenzi yao yanaharibika eti kwa sababu ya Tony. Suzy anamwahidi kwamba ataongea naye na mambo yote yatakuwa sawa, licha ya Doreen kuwa na mawazo sana mara baada ya kuiona video yake. Upande mwingine huu hapa unamuonyesha Oswald akiwa zake sebreni, na hapa Doreen anaonekana akiwa anajongea akiwa na wasiwasi sana. Oswald anamwangalia na kumuuliza kuna nini, lakini Doreen anakuja hapa na kumwambia kwamba I'm sorry. Wakati huo amwambii tatizo ni nini. So Oswald anaamua kumpeleleza na kumwambia kwamba shida ni nini. Doreen anaamua kumfungukia mshikaji na kumwambia kwamba kila kitu alichokifanya juu ya kumsaliti kwake na Tony. Mwamba anafura kinoma na ana mind vibaya mno, na hapa anaamua kumfokea na amfokea, mwisho wa siku anamchapa kofi. Wakati huo kumbe bwana Doreen alikuwa anaota. Hili jambo linazidi kumpa wasiwasi Doreen. Okay, ni asubuhi kwa mapema, Doreen na Oswald wakiwa wanapata chakula cha asubuhi, na hapa simu inaonekana ikiwa inaita. Oswald anamwambia Doreen, mbona simu inaita na upokei? Doreen anamwambia kwamba ni Suzana tu anapiga, huko akiwa na wasiwasi. Oswald anaamua kufunga na kuachana na hizo mada. Hivyo anamaliza kula na kumwaga mke wake kwamba aende zake kazini. Upande huu hapa Suzy pamoja na Tony wapo wanazungumza, na hapa Suzy anaonekana akimlaumu sana Tony juu ya kile ambacho amekifanya kwa shoga yake aitwaye Doreen, lakini Tony yeye anaendelea kusisitiza kwamba si makosa yake, kwani siku ile Doreen mwenyewe ndo alihitaji kufanya vile, na sasa Tony ameamua kushikilia msimamo wake na anasema kwamba hataweza kurudi nyuma juu ya kile ambacho amekizamilia dhidi ya Doreen, huku akisema kwamba baada ya kufanya vile yeye ametokea sana kumpenda Doreen, lakini Suzy anamwambia kwamba unawezaje kumpenda mwanamke wa mtu, lakini Tony anaonekana kwamba bado ana msimamo ule ule. Upande huu hapa kwa kina Doreen, kwa wakati huu hapa kuna mtu anagonga na Doreen anaonekana kwenda kumfungulia, na wakati anakwenda kufungua Doreen anakutana na Tony, na hapa Doreen anamlaumu sana Tony kwa nini ameweza kuja hapa na wakati ameshamuelekeza kila kitu dhidi yake na kwamba yeye ameolewa na hahitaji tena kuendelea kuwa naye. Tony anaendelea kumsisitiza kwamba bado anampenda na anahitaji kile ambacho amekianzisha hapo awali kiendelee, lakini Doreen anamwambia kwamba asahau kuhusiana na hicho kwa sababu kile kilichotokea ni bahati mbaya tu. Tony anaendelea kumlazimisha. Sasa wakati anamlazimisha, Doreen anamuomba Tony atoke, lakini Tony anaamua kutumia nafasi ya mwisho kuendelea kumsisitiza, na safari hii anamsogelea na kumshika paji lake la uso. Wakati anamshika, Doreen anakasirika kinoma na kuamua kumpiga kofi, na wakati anampiga kofi mwamba akajaa upepo, akakasirika kinoma na dakika ya mwisho akaamua kuondoka, lakini wakati anaondoka akamwambia kwamba Doreen, nitakuonyesha.
Funga mlango na kuondoka zake kwa hasira. Doreen bado anaendelea kuwa na mawazo, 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 mawazo. Okay, jioni baadaye Doreen pamoja na Oswald wapo mezani wanakula, na hapa Oswald anamwaga sifa kinoma kwa mke wake kwa kuwa anajua sana kupika. Doreen anaangusha kicheko cha maana sana maana baada ya kuweza kusifiwa na Oswald juu ya msosi ambao ameupika. Lakini Doreen anamwambia kwamba kuna rafiki yake leo amempigia simu na kumwambia kwamba ampe ushauri juu ya kitu ambacho kinamtatiza. Oswald anamwambia kwamba ni kitu gani hicho? Doreen anamwambia kwamba rafiki yake siku moja alienda kwenye pati na baada ya kwenda kwenye pati akalewa sana, kitendo ambacho kilipelekea kuweza kumsaliti mke wake. Na hivyo basi rafiki yake anawaza sana namna ya kuweza kumuingia mume wake na kumwambia ukweli juu ya kile ambacho amekitenda. Oswald anamwambia kwamba hicho ni kitu kigumu kwa mwanaume yoyote kuweza kukikubali na kukielewa. Hata kama ningekuwa mimi ningesamea makosa yote, lakini si hili ambalo analizungumza rafiki yako. Lakini majibu ya Oswald yanatia shaka katika moyo wa Doreen, na hivyo basi Oswald anaamua kumwambia kwamba waachane na hizo story na waendelee na story zao za hapo. Wakati huu hapa usiku wa manane, Doreen yuko na mawazo sana, na hapa anawaza namna ambavyo anaweza kumwingia Oswald na kumwambia ukweli wote, lakini kinachomwogopesha zaidi ni aina ya majibu ambayo Oswald aliweza kumjibu akiwa mezani wakati wa kula. Anawaza, anawaza, lakini dakika ya mwisho anafikia wakati na kusema kwamba bora amwambie. Sasa wakati anamwamsha, Oswald alikuwa na usingizi sana, hivyo basi anashindwa kufanikiwa na kumwambia kwamba hilo jambo watazungumza kesho. Okay, ni asubuhi na mapema, Oswald anaamka na hapa anamwamsha Doreen aamke ili amwage na kwenda zake kazini. Wakati anamwaga, Doreen anamwambia kwamba achukue muda mchache pengine waweze kuzungumza jambo ambalo jana alikuwa anataka kumwambia usiku wa manane. Lakini Oswald anamwambia kwamba leo ana kazi nyingi sana kazini, hivyo amwache aende na kisha atarejea tu mapema na watazungumza hilo jambo. Hivyo basi Doreen anashindwa kuzungumza jambo lake ambalo alikuwa anataka kulizungumza kwa muda mrefu kuanzia jana, lakini hata asubuhi pia anashindwa kufanikiwa kutokana na ubize alikuwa nao Oswald. Upande huu hapa kazini, Oswald akiwa na rafiki yake, na hapa wanazungumza sana mambo mengi, na hapa Oswald anamwambia kwamba ni miezi mitatu sasa ya ndoa yao toka amefunga ndoa na mke wake, maisha yao ya ndoa yamekuwa na furaha sana. Hivi basi anafikiria zawadi nzuri na kumtaka rafiki yake amchagulie pengine zawadi nzuri ya kupeleka kwa mke wake kama shukurani. Mwamba kwanza anaanza kumpongeza juu ya maisha ambayo Oswald ameishi dhidi ya mke wake na kumwambia kwamba anafurahishwa sana na kila ambacho jamaa anakifanya kwa mke wake. Oswald anamwambia kwamba hicho ni kitu muhimu sana kwake na bado anaendelea kutia imani sana kwa mke wake na maisha yao ya ndoa kwa ujumla. Baadaye kidogo Doreen yuko nyumbani na hapa simu inaita na kwenda kuifuata na kuanza kuipokea. Kumbe ni Suzy bwana anapiga. Na hapa anamwambia kwamba leo vipi hajaingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram. Doreen anamwambia kwamba leo hajaingia Instagram kabisa. Hivyo basi anamuomba kwamba aangalie kuna kitu ambacho kimetumwa. Doreen anafungua data na kisha anaanza kuangalia. Anakuta picha zake na video zake tayari zimeshavuja huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Doreen kwake ndo kichwa kinazidi kumuuma. Stress ya kwanza ilikuwa ni jinsi gani ambavyo anaweza kumwambia ukweli mume wake, na stress hii ya pili inaongezeka mara baada ya kuweza kuvuja kwa video zake za utupu. Baadaye kidogo mume wake anaonekana akiwa anarudi kazini akiwa ameshika zawadi, lakini akiwa na bashasha na akiwa anaita kuanzia mlangoni, Doreen, Doreen uko wapi? Akiwa anafungua mlango mara simu inaita na yeye anapata taarifa kwamba aingie kwenye mitandao ya kijamii aangalie. Wakati anaangalia anakuta picha chafu za mke wake ambaye ni Doreen. Mwamba anaangusha zawadi chini, lakini anakata tamaa kinoma, roho yake inamuuma vibaya mno. Doreen anatokea ndani na kuanza kumfuata Oswald na kumuomba kwamba amsamehe, na hicho ndio kitu ambacho alikuwa anahitaji kumwambia siku zote. Kwa hiyo kila alichokuwa anataka kumwambia asubuhi ambacho mwamba alikipuuza ndio hicho ambacho jamaa anakuja kukiona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Imagine, mwamba anapata hasira kinoma, anaondoka moja kwa moja chumbani. Upande wa Doreen bado mambo yanazidi kuwa magumu kwake na bado anatafuta namna nzuri ya kuweza kumuomba msamaha mume wake. Hapa anawaza, wakati huu anampigia sana hodi Oswald. Oswald amejifungia ndani na hataki kuongea na mtu yoyote yule humu ndani. Upande huu hapa Suzy na Tony. Suzy anamlaumu sana Tony juu ya kila ambacho amekifanya, lakini Tony anamwambia kwamba yeye angefanya nini wakati tayari alikuwa ameshaanza kumpenda na Doreen anaonyesha mazingira yote ya yeye kuweza kumkubalia. Suzy anamwambia kwamba amefanya kitu fulani hivi cha kikatili mno, kitu ambacho kitamgharimu sana kwenye maisha yake, kwa sababu mikono ya kisheria haiwezi kumwacha salama. Lakini hapo hapo Suzy anamwambia kwamba mimi na wewe basi, undugu mimi na wewe basi. Bwana Tony anaondoka mazingira hayo hapo. Tony na Suzy undugu ndio umekufa hivyo kutokana na kila ambacho Tony amekifanya. Asubuhi sasa Doreen akiwa amelala zake kwenye kochi, mara Oswald anatoka zake na kwenda zake mishemishe. Anafika hapa mlangoni anakutana na Doreen. Doreen anamwangalia jicho fulani hivi la uoga, jicho ambalo likimtaka amsamehe sana, lakini Oswald anamwangalia sana Doreen tena kwa macho ya hasira bila kuzungumza chochote, anamwangalia anamwangalia na kisha anaamua kufungua zake mlango na kuondoka.
Upande wa pili, Doreen na Suzy wakiwa wanazungumza, Doreen anaonyesha kwamba hakuna matumaini yoyote ya yeye kuweza kusamehewa na Oswald kwa kila ambacho yeye amekifanya, lakini Suzy anamwambia kwamba asiwaze, kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa Oswald kuweza kuamua chochote dhidi yake kwa sababu ni kitu ambacho kimemuumiza sana. Doreen anabidi kumwambia kwamba bado anampenda sana Oswald, anampenda sana mume wake, lakini swala ni kwamba ni jinsi gani ambavyo anaweza kumwambia Mwamba na Mwamba akaelewa kwamba kila alichokifanya kilikuwa si kwa kukusudia bali ni bahati mbaya. Lakini Suzy anaamua kumpa taarifa Doreen kwamba Tony ambaye amefanya lile jambo ameshikiliwa na polisi sasa hivi. Huku mtaani mambo yamekuwa mambo. Upande huu hapa kazini wazee wa kugawana dhambi kama kawaida yao wameacha kufanya kazi, wanatazama Connection. Na hapa kazini kama kawaida wazee wa kugawana dhambi hawa hapa wakiwa wanagawana, huyu anamwambia nirushie, huyu anamwambia nirushie, hebu nione, hebu nione. Zogo linakuwa hivyo, lakini Mwamba anatokea hapa na kumwambia kwamba hicho anachokifanya kwa sasa sio kizuri, kwani Mwamba ni moja kati ya watu ambao wanafanya nao kazi pamoja, ikizingatia wengine ni moja kati ya watu ambao wako chini yake. Kwa hiyo basi waache hicho kitu. Lakini Mwamba anamwambia kwamba huu ni ulimwengu ambao umejaa utandawazi, kitu ambacho kimetumwa kwenye mitandao ya kijamii na wao wanafurahia kukiona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini Mwamba anabidi kuambia kwamba ni kweli hicho kitu kimetambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini anawaomba kwamba wapunguze kukiweza kukitazama, kwani Mwamba anaumia sana kwa sasa na yupo kwenye kipindi kigumu, hivyo wampumzishe kwanza. Upande huu hapa Doreen yupo na rafiki yake mwingine, na hapa amejaribu kumwelezea situation nzima ambayo imetokea dhidi yake, na hapa rafiki yake amemwahidi kwamba anaweza kuja kuzungumza na Tony, lakini ampe subira kidogo kwa kuwa ni jambo gumu sana yeye kuweza kulifanikisha. Hivyo basi Doreen anakuwa na matumaini nusu. Upande wa huko tunamuona Oswald akiwa na mawazo vibaya mno, anawaza, anawazua, anawaza, anawazua. Kama kawaida mwanaume unapokumbwa na jambo kubwa kama hili, mawazo yanaendelea kuwepo. E bwana, upande mwingine tena tunaona ni jioni, Doreen bado yupo na rafiki yake wakiwa wanazungumza, na Mwamba ndo anaingia hapa mazingira ya nyumbani, na wakati anaingia rafiki yake anamwambia kwamba Shem, samahani, naomba tuzungumze kidogo, lakini Oswald anamkata jicho moja la maana, kisha anamwangalia na Doreen jicho moja baya sana na kuto kuwajibu chochote na kuamua kwenda zake chumbani. Rafiki yake anaielewa hii situation na kumwambia kwamba sasa hivi Mwamba yupo katika situation ngumu sana na ana hasira vibaya mno, hivyo basi wamwache kwa kumpa muda yeye kwanza aanze kutafakari binafsi, afikisha waje kuzungumza nao, kila kitu kitakuwa poa. Upande huu hapa tunamuona Doreen akiwa zake hapa kwenye meza, na hapa na bakuli fulani ambalo limeliweka dawa nyingi sana. Huu mchanganyiko wa dawa Doreen anauchukua na kuanza kuubugia wote, kiashiria cha kwamba anahitaji kujiua kabisa. Anachukua na anabugia na maji na kisha anatulia kwa muda kadhaa huku akiwa analia kwa mawazo. Baada ya muda kidogo Doreen anaanza kuzidiwa, anazidiwa na anaenda chini, mapovu yakiwa yanamtoka. Kwa bahati nzuri zaidi rafiki yake anatokea hapa na kuanza kutafuta namna nzuri ya kuweza kumsaidia, kisha anamchukua Doreen na kwenda kumpeleka kupata huduma ya kwanza. Upande huu hapa Oswald akiwa anawaza anawazua, yupo katika sehemu fulani hivi ambayo anawaza peke yake, lakini kwa pembeni kuna watu wakiwa wanatazama ile video na kumnyoshea vidole vya hapa na pale. Hizi zinamuuma vibaya mno Mwamba. Jioni baadaye daktari pamoja na rafiki yake na Doreen wanamrudisha Doreen nyumbani mara baada ya hali yake kuendelea kuwa nzuri, na hapa daktari anaaga na kuamua kuondoka zake kwenda nyumbani. Oswald anaingia na hapa anamkuta rafiki yake pamoja na Doreen, Doreen akiwa amelala kidogo, hali yake ikiwa nzuri mara baada ya kuweza kupata msuko wa yeye kuweza kuzidiwa kutokana na zile dawa ambazo yeye amezimeza. Oswald anaamua kumsogelea Doreen na hapa rafiki yake anaamua kuacha na kwenda zake jikoni. Doreen anaamua kunyanyuka na kumwambia kwamba mume wangu, naomba unisamehe sana. Oswald analia vibaya mno huku akimwambia kwamba Doreen, umeniumiza sana. Doreen hana kingine cha kusema na zaidi ya kumwambia kwamba mume wangu, naomba unisamehe. Oswald anakunjua nafsi na kumwambia kwamba mke wangu. So maisha ya furaha kati ya Doreen na Oswald yanaendelea licha ya connection ambayo imetoka, lakini bado Mwamba bado anampenda sana Doreen na Doreen bado anampenda sana Mwamba. Kila mtu anajua kwamba kila alichokifanya Doreen ni bahati mbaya, lakini swali ni kwamba je, wewe kama ni Mwamba ungeweza kumsamehe Doreen? Lakini wewe kama Doreen ungeweza kufanya kile ambacho Doreen amekifanya? Na huu ndo mwisho wa hii simulizi. Mimi naitwa Kipaso Njeyara. Oi.